Bungoma gubernatorial aspirant Timothy Wanyonyi has emerged as a leader showing compassion to the Muslim community during Ramadan by distributing iftar food packages through his chief communications director, Mr. Robert Wanyonyi. The gesture has been warmly received by Muslim leaders who expressed gratitude for remembering them during this holy month.
Leo ni siku ya furaha sana ambapo tumekumbukwa na mgombea wa kiti cha ugavana Bwana Tim Wanyonyi. Tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha kuweza kufanikisha ndoto yake, kwa sababu ni yeye pekee ambaye amejali Waislamu na akaweza kuwahurumia katika wakati huu. Ninataka kutoa shukrani zangu za dhati kama mwenyekiti wa kiwanja hii, kwa sababu Tim ameweka ahadi ya kutujengea educational center ambayo ilikuwa dream yangu kubwa sana. Vipi Waislamu wataweza kupata mafunzo katika sehemu hii na vipi elimu itaweza kuongoza.
Muslim leaders who attended the iftar distribution event at Bungoma Muslim Center in Kanduyi thanked Wanyonyi for his support, noting that it reflects his commitment to inclusivity and care for all members of the society.
Kwa hivyo ile riziki yake ya leo na sadaka yake na chakula ambayo kwamba ametoa kimeenea kila mahali kwa kaunti, na familia za Waislamu zitafurahia siku ya Idi kwa kusherekea, kwa kumkumbuka mheshimiwa kwa vile ndiye amekuwa sababu yao kufurahia. Kwa hivyo si hatuna mengi, bali yetu ni kumwombea na kumkaribisha baada ya Ramadhan, na tamani sana tukutane naye ana kwa ana, tujuane na atuombe sasa mwenyewe rasmi atuambie kwamba yeye amepanga aje, ametupangia aje, anatakaje.
They also praised the team working with Wanyonyi, describing it as dedicated, loyal and effective in ensuring that aid reaches those in need across Bungoma County.
Tunafurahia timu, si mtu wa vita. Nyote mko kwa timu, tunawaombea, tunaona ni vijana mna shine. Roba ukiwa kijana wangu kwa muda mrefu akiniita dada na mama, lakini tunakushukuru kama utaongoza hiyo timu, kwa sababu yeye ni mtu mtangazaji, hatapenda kuharibia station yake, lazima atafute ile. Unajua, ukiwa kwa mtu mpaka ujue na sifa za kusema. Kwa hivyo kwa timu mwenyewe anajiuza. Kwa hivyo tukueni kwa timu na vijana wale mko kwa timu, msitumike na watu wengine kesho kumgeuka timu.
As a sign of political solidarity, the leaders pledged their support for Wanyonyi in the upcoming elections, stating that he is the only leader who has remembered the Muslim community during this Ramadan period.
Tunaomba Tim Wanyonyi, gavana wetu ambaye ni mtarajiwa, hakika kama uliweza kumudu Nairobi mzima wakakusikiza, hapa pia tutakusikiza, ukuje ufanye kazi na sisi, na inshallah tutakuwa nyuma yako, na inshallah usituache wewe ukitukumbuka hivi kila wakati, isikuwe mara ya kwanza na mara ya mwisho.
Nataka kuchukua fursa hii ya dhati ambavyo mnaweza kuwa mnaona nyinyi wote kwa gavana wetu Tim Wanyonyi kutufikia sisi Waislamu. Yeye ndio aspirant wa kwanza kuanzia kwa ma MCA ambaye ametukumbuka. Na bwana Tim, nakuhakikishia tutasimama na wewe kwa kila hali, kwa shida na raha tutasimama na wewe.
Muslim women also used the opportunity to call on Wanyonyi to visit and support their groups, seeking empowerment through community-based initiatives.
Mshukuru kweli mbunge wetu ametutambua Kanduyi Makali, hata kwa uwanja alikuja akatupa hema mpaka iko na jina lake. Kwa hivyo timu naye akuja kwa chama chetu tunaita Khairat Muslim, atutembelee. Tumekusanya vyama vyote, na ambaye hako kwa chama pia tutamuita aingie ndani, na ambaye hako kwa chama si tunatafuta ni kura, iwe ni mwandazimu, iwe ni nani, iwe ni nani, sote ni kitu kimoja. Wamama ni watu wa timu moja. Sasa tukisikia timu moja na jina ni timu, tuko ndani ndani ndani.
The candidates' efforts were commended for promoting unity, generosity and compassion, with hopes that the initiative will strengthen cohesion among residents of all faiths in Bungoma County. They also promised to stand on his side heading to the 2027 general elections.
Namwombea Tim afike kule Dorof, adusuru sisi pia tumpe pongezi, aendelee kuwa kiongozi ambaye kwamba amejitolea kulisha sisi Waislamu. Hii leo tunapokea vyakula yake tunavitumia katika siku ya Idi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amuondolee kila aina ya balaa na apate kumfikisha katika kile kitu ambacho kwamba anakitaraji. Sisi wote tunamuunga Tim.
Efwe khuleya matimu sikhukaribisha omundu ukundi keche bali ndi akhuwe sindu syewe ta. Kumwima kwase ese ndalya syo omundu, endaloba omundu sendya syewe tawe. Kumukutano kwewe senja tawe. Kuli kwa timu nja. Okundi kakhola mungo mwefwe sikambonamo ta. Sasa sisi kama Waislamu wa Bungoma tunasema tuko pamoja na timu na hatujifichi.
Tunataka kila mmoja penye ako, kiongozi yote ambaye anatafuta kura aelewe kwamba sisi tuko na Tim Wanyonyi usiku na mchana, na vile mmesema sio yeye ni sisi. Asante.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.